Wa Mungu na kusalimu kwa jina la Yesu. Barikiwe sana na mimi namshukuru Mungu leo jioni njema kabisa baada ya ibada siku ya leo. Namshukuru Mungu sana kwa kupata neema hii kidogo walau niweze kusema mawili matatu, huenda yanaweza kawa msaada kwako utakayetazama klipu hii na kusikia maneno haya. Basi namshukuru Mungu sana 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 sana, namshukuru Mungu sana sana sana, hata kwa mtumishi wa Mungu ambaye ameweza kunipa nafasi hii siku ya leo. Basi niseme tu kwamba neema ya Mungu iwe nyingi kwake, iwe nyingi kwake, maana ameamini kabisa kabisa kwamba ni kipindi ambacho kinaweza kutusaidia vijana wengi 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 sana, kwa sababu hata mimi pia ni mmojawapo ambao nilikuwa nafuatilia kwa sehemu wakati nipo mahali fulani kabla sijajiunga na imani hii, kufuatilia vipindi vya mtumishi wa Mungu hapa, na vilinisaidia kwa sehemu, vilinisaidia kwa sehemu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana sana. Basi nami leo nipo hapa kwa ajili ya kujibu tu maswali kadhaa ambayo huenda yanaweza kawa kama ni ufunguo ama yanaweza kawa password kwako wewe ndugu ambaye utakayeweza kupata nafasi ya kuangalia clip. Lakini kabla ya yote, hebu ngoja kwanza nikusalimu vizuri na maandiko, andiko moja tu ambalo linatoka Korinto wa pili 5 ule mstari wa 17, ambayo hayo ni maneno ambayo alizungumza na mtumishi Paulo, na alisema Korinto wa pili ile sura ya 5 mstari wa 17 sema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Yamekuwa mapya, yamekuwa mapya. Basi niseme kwamba ni andiko ambalo huenda hata wewe umelipitia mara kadha wa kadha, na huenda hata wewe pia umekuwa ukilifundisha, huenda labda, lakini mimi huenda naweza nikaongezea hapo ukapata jambo kidogo jipya kwenye ile andiko. Mimi niseme kwamba kwa nini nimelisoma andiko hili? Kwa sababu wokovu ni badiliko. Wokovu ni badiliko. Na mimi nasema vile ambavyo kidogo kidogo wokovu huu ulivyonibadilisha. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba nitajibu maswali matatu leo, maswali matatu ambayo nimesema huenda na wewe pia yanaweza kawa msaada kwako, lakini maswali matatu yote yananihusu mimi mwenyewe. Swali la kwanza kwamba nimewezaje mimi mwenyewe nimewezaje kushinda dhambi ya zinaa? Kama unavyoniona ni kijana ambaye bado mdogo kabisa, bado mdogo, lakini ni mdogo vile unavyoniona kwa sura, lakini kwa umri huu kutoka kuzaliwa mpaka sasa na miaka kama 30. Kwa hiyo kidogo, na nimeoa hapo nilipo, nimeoa, nina mke na watoto, lakini na nilioa kabla ya kuokoka. Kwa hiyo ngoja nianze nisi huko, nitakuja baadaye. Sema nimewezaje mimi kushinda dhambi ya zinaa. Mtu wa Mungu, nikwambie tu kwamba mimi unayeniona hapa, kabla ya kuokoka nilikuwa na wanawake idadi siitambui. Huenda labda pengine unaweza kujiuliza kwamba hivi ni kweli wewe na wanawake idadi siitambui? Ni kweli kabisa mtu wa Mungu. Kwa haraka haraka tu nataka nikwambie, kabla ya kuokoka nilikuwa kijana mzuri sana, kijana mzuri sana, niliotumika vizuri sana katika upande wa zinaa. Kwanza ilikuwa siwezi mimi kulala, siwezi kulala au kupitisha siku au siku mbili pasipokuwa na mwanamke. Na kama ilikuwa nikikosa mwanamke, basi nilikuwa ni kujizini mimi mwenyewe ili kumaliza ile haja. Na kujizini ilifikia hatua kubwa, sio tu, na hata nilipooa ilikuwa wakati mwingine labda mke yupo katika kile kipindi chake kile, nasema kile kipindi cha hedhi, basi unakuta kile kipindi mimi ili tu haja zangu ziweze kutulia, kama nitakosa wanawake wengine, kama nitakosa kule na kule wale wanawake wengi ambao ni wa akiba, basi ilikuwa ni lazima niweze kujizini. Na hata wakati mwingine unakuta kwamba unajizini sasa hivi, lakini baadaye tena, yani unakuta unajizini alafu baada ya hapo unaenda tena au unaenda tena kwa mkeo. Kwa mazingira kama haya, mimi niseme tu kwamba lakini niliwezaje kushinda mazingira haya? Mimi niseme tu mtu wa Mungu, hata baada ya kuokoka nikiwa katika dini fulani, ni kweli niliacha mazingira ya wanawake kimwili, lakini kichwani mawazo mabaya. Yani mawazo mabaya, kuwapigia hesabu wanakwaya hata kama uzini nao, kuwapigia hesabu wanakwaya wenzio, kuwapigia hesabu wanawake wengine, mabinti wengine kanisani, ilikuwa ni kawaida kabisa. Ilikuwa ni kawaida kabisa.
Ilikuwa ni kawaida kabisa. Lakini nataka nikwambie, Mungu ashukuriwe, Mungu huyu wa baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile, ambaye kwa yeye tumeweza kusaidika kiasi hichi ambapo ni mfumo tu ambao baba yetu aliyotuingizia. Ni elimu tu ambayo baba yetu aliyotuingizia. Niseme tu kwamba hiyo ndio iliyonisaidia mimi. Ni kweli kule mwanzo tulikuwa tunaomba, tunafunga sana, lakini bado tamaa ilikuwa pale pale, kuwapigia hesabu wanawake wengine hata kama una mke ilikuwa ni pale pale. Yani ilikuwa ni pale pale, lakini mimi namshukuru Mungu sana, Mungu wa baba yetu Mbarikiwa ambaye ameweza kututoa katika mazingira au katika fikra zile tulizokuwa nazo. Mimi niseme tu kwamba mimi kilichonisaidia binafsi, nisiongee mengi sana, kilichonisaidia binafsi kwanza tu ni mfumo ambao wa maombi mengi ambao baba yetu Mbarikiwa ametuingizia, kwamba kila siku kwanza kabla ya kwenda kwenye kazi ni kuingia tu kwenye maombi tu, huenda lisali moja, muda mwingine masaa mawili, masaa tu ya kutosha. Lakini pia kila baada ya kazi basi unakuwa unapata tu muda mwingi tu, lisali moja, masaa mawili, masaa matatu, na muda mwingine kulala kanisani umoumo. Kwa huo mfumo tu wa kulala kanisani, na si tu kulala usingizi, hapana, ni muda mwingi unaotumia kuomba tu sana. Kwa hiyo ni mfumo, lakini si tu kuomba. Naomba hapa, huenda wewe unayenitazama wewe au wewe unayesikiliza clip hii, huenda wewe utakuwa unaomba kuliko mfumo huu. Lakini nataka nikwambie si tu hivyo, bali maombi haya yameambatana na elimu kadha wa kadha ambayo baba yetu Mbarikiwa anatufundisha kwamba namna gani tunaweza kutoka katika mazingira haya. Kwa hiyo unakuta ni elimu tu pana ambayo mimi nimejikuta kila ninavyozidi kuendelea kusikiliza, si tu kuomba peke yake hakukunisaidia, kwa sababu kama kuomba huenda nilikuwa naomba sana, hakukunisaidia. Sikiza mtu wa Mungu, yani ile elimu ambayo baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile anatuingizia namna gani ya kutoka huko. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana. Siku nyingine nikipata nafasi basi nitaweza kusema kwa upana kwamba ni namna gani au ni elimu ipi. Lakini kwa ufupi tu nataka tu niseme kwamba ni maombi na elimu sahihi. Elimu sahihi ndiyo iliyonitoa mimi kwenye mawazo, kwenye fikra hizo, kwamba kuacha kuzini kimwili na kuacha kuzini kichwani. Mpaka leo mimi nimesahau. Kweli kabla nilikuwa naomba sana, nilikuwa na mke, lakini kulala umeota umezini ilikuwa jambo la kawaida. Lakini leo hii nimesahau kabisa lini nimelala, nimeota nimezini. Na sio kana kwamba kila siku huenda labda pengine unakaribiana na mkeo, hapana. Inapita tu wiki kadhaa, wiki mbili, wiki tatu, wiki nyingi hujakaribiana na mkeo, lakini huwazi, yani huoti kuzini. Na yani jambo la zinaa linakuwa halina nguvu kichwani. Tofauti na zamani kwamba hata unapokuwa kazini unaanza kufikiria mkeo kwamba leo sasa, lakini tofauti na sasa hivi kufikiria kwamba zinaa au kumchukulia mke wangu kama chombo fulani cha zinaa. Mtu wa Mungu, ama maneno ya kukwambia ni kweli kabisa, sio vile. Lakini swali la pili, lakini kabla sijaenda kwenye swali la pili, niseme tu kwamba kama utakuwa na swali basi na kuhusiana na jibu hili, au kama utakuwa na utata hujaelewa vizuri, basi utaandika tu katika comment hapo, alafu utapata jibu sahihi kabisa. Lakini swali la pili ni kwamba ni kweli nimeoa, lakini nafikiri kwamba nimejibu sema kwamba ni kweli nimeoa mimi, kwamba ni kweli kuoa kunaondoa tamaa ya zinaa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kama nilivyotangulia kusema kwamba kuoa hakuondoi tamaa ya zinaa, ila kuoa kunaongeza tamaa ya zinaa maradufu. Kuoa, kwa wale waliooa watakuwa wananielewa sana kwamba kuoa kunaongeza tamaa ya zinaa mara mbili, mara mia, mara elfu. Kuoa, mtu wa Mungu, nataka tu nikwambie kwamba mimi kilichonisaidia, nataka nikwambie, ndio maana nakwambia kwamba nilioa, lakini licha tu ya kule kuoa, nilikuwa na wanawake wengine wengi ambao wote niliwaahidi kwamba nitawaoa. Kumbuka hapa nimeoa, lakini bado nilikuwa na michepuko. Kwa lugha rahisi ya duniani tumezoea kusema kwamba ni michepuko, kwamba walikuwa wengi tu, walikuwa wengi tu, wengi tu. Kwa hakuondoi bali kunazidisha. Ila kinachoondoa tamaa ya zinaa ni ibada sahihi na elimu sahihi utakayoipata kwa mtu sahihi. Kama mimi, ibada sahihi, ibada za masaa mengi. Kwa mfano kama Jumapili kama hii, unakuta toka asubuhi Kutoka asubuhi mpaka saa 2 usiku tuko tu mahali pa ibada, tupo tu mahali pa ibada. Lakini baada hapo unakuta baada hapo asubuhi unaamkia maombi, jioni maombi, alafu baada hapo unaingia tena kwenye ibada. Ni ibada za kila siku. Lakini si tu ibada, si tu ibada, kwa sababu huenda wewe unayenisikia utakuwa unafanya ibada kuliko mimi, lakini ni ibada sahihi na mafundisho sahihi ndiyo yanayoondoa tamaa ya zinaa. Hiyo ndio iliyonisaidia mimi, lakini sio kuoa. Lakini sio kuoa au kuolewa. Ehe, niende swali namba 3, nasema unawashauri nini vijana na wanandoa? Mimi niseme tu kwamba kwa vijana, kwa vijana, mimi niseme tu jambo moja. Mimi niseme tu jambo moja. Usifikiri kutokuoa kwamba yani hiyo tamaa inakutesa kwa sababu unasema kwa sababu hujaoa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, nataka nikwambie mtu wa Mungu. Hiyo tamaa inakutesa ni kwa sababu umekosa ibada sahihi. Umekosa mafundisho sahihi kwa mtu aliye sahihi. Na si tu mafundisho, kwa sababu mafundisho yanategemea pia na huyo mtu anayefundisha. Yaani mtu, kwa sababu mtu mwenyewe lazima awe kielelezo. Huenda wewe una mchungaji anafundisha sana, anataja sana dhambi, anafundisha dhambi, anafundisha mambo, lakini mchungaji mwenyewe anakuwa kielelezo. Kwa mimi nimepata mtu ambaye sahihi kwa mafundisho, ambaye pia yeye ni kielelezo, ni kielelezo. Hicho ndio kilichonisaidia. Yaani yeye amefanyika kuwa kielelezo. Kwa nataka nikwambie mtu wa Mungu, uende ukasema mafundisho, mbona mimi nafundisha? Yaani mbona mimi nafundishwa? Mbona mimi na mchungaji sahihi? Hata mimi ilikuwa hivyo hivyo, nilikuwa na mchungaji sahihi, nilikuwa na watu sahihi, mashemasi, wazee wa kanisa, lakini hawakuweza kunisaidia. Hawakuweza kunisaidia. Lakini mimi cha kukushauri kikubwa zaidi, unatakiwa tu kupata elimu sahihi na ibada sahihi. Hizo ndizo zitakazoweza kukutoa kama wewe ni mwanandoa. Kama mimi naamini kabisa wako wanandoa kadha wa kadha wanaweza kuwa mashahidi, wanaweza kuwa mashahidi kwamba walipooa tamaa ile, kwamba aliposema kwamba mbona tamaa ipo kubwa, ngoja nioe ndio itapunguza, labda tamaa yangu itapungua. Mimi nataka nikwambie kwamba wewe unaweza kuwa shahidi kabisa kama kweli umeoa. Unaweza kuwa shahidi kwamba ulipooa ilikuwaje, ilikuwaje, ilikuwa. Lakini mimi nataka tu kwamba niseme tu jambo moja, nisiwe sana na maneno mengi, kwamba kinachoweza kuondoa tamaa ni ibada sahihi, ni elimu sahihi kwa mtu sahihi ambaye atakuwa kielelezo kama mimi nilivyopata elimu sahihi na ibada sahihi kwa mtu sahihi ambaye ni baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile. Barikiwe sana mtu wa Mungu, na neema ya Kristo iwe nyingi sana sana sana. Barikiwe sana. Ukiwa na swali lolote, kama hujaelewa, ukiwa na utata, basi utaandika tu comment yako hapo, naamini kabisa utajibiwa vizuri. Amen.